Anasema atakapokuwa diwani mkimchagua yeye na mheshimiwa mbunge na Daktari Samia watakuwa pamoja kuongeza kivuko cha pili cha abiria, kwa sababu idadi ya wasafiri Mafia imeongezeka, idadi ya mizigo imeongezeka, chombo kimoja hakitutoshi. Mheshimiwa mbunge atakuja kueleza vizuri eneo hili. La pili, anasema pale hospitali pana tatizo la x-ray ambalo linawapelekea watu kuvuka nje ya Mafia. Akishachaguliwa yeye kuwa diwani, mkamchagua na mbunge, watapambana pamoja kuhakikisha inapatikana x-ray ya uhakika. Mmemwelewa ndugu zanguni? Mmemwelewa? Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa mbunge, karibu tafadhali.
Namleta rais,
Namleta mwenyekiti,
namleta
CCM oye! CCM oye! Memo CCM oye! Mmemuona mbunge wa jimbo la Mafia? Mmemuona naibu waziri wizara ya anaomba kura zenu ya makubwa, anataka kufanya makubwa zaidi. Ndugu yangu QS Omari Juma Kipanga, zungumza na wapiga kura.
CCM oye! Hapa kidogo inabidi tuamke hapa. Sasa mimi unajua mtu wa kuamsha. CCM oye! Kungwi oye! Kibada oye! Kifinge oye! Baleni oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya pamoja na viongozi wote ulioambatana nao kutoka wilayani, Mheshimiwa viongozi wote wa kata hii ya Baleni pamoja na matawi mashina yote, wazee wetu ambao mmetusindikiza mpo pamoja nasi jioni ya leo, wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wa kijiji hiki cha Kungwi, wasanii wetu ambao mmetutumbuiza hapa toka tulipofika, waandishi wa habari, wageni wote, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Bwana awe nanyi. Ndugu zanguni, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu, kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa taufiki, hatua, afya, tumeweza kutoka majumbani mwetu, tumekusanyika hapa, tumeweza kuonana siku ya leo wakati kama huu, wote tuseme alhamdulillah. Wazee wangu, ndugu zangu, shukurani ya pili ni ya kwenu, pamoja na mambo mengi mliokuwa nayo. Leo tarehe 15 mwezi wa 9, siku ya Jumatatu, mmevunja shughuli zote mkasema muhudhurie kwenye mkutano huu Kipekee mimi binafsi pamoja na Chama cha Mapinduzi tunawashukuru sana, kwa sababu Waarabu wanasema man la yashkuru nas la yashkuru Allah, yule ambaye hawezi kuwashukuru binadamu wenzake basi hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Jipigeni makofi tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, huyu aliyesimama mbele yenu si mgeni, mnamfahamu vema toka mlipompa ridhaa ya kuwa mtumishi wenu mwaka 2020. Nimekuwa nikija Kungwi mara kwa mara, aidha nitakuja kwenye vikao au nitakuja kwenye ukaguzi wa miradi au nitakuja kuangalia au kusikiliza kero zenu mbalimbali. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo mimi leo sihitaji kujitambulisha sana kwenu, na niko kwenye mabango humu kila sehemu. Nadhani hata mtoto mdogo wa darasa la kwanza anajua mbunge wa Mafia ni nani. Makofi mengi kwangu tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, tuko kwenye mkutano wa kampeni, mkutano ambao umeitishwa na nyinyi mmeitika, na lengo lililotuleta hapa ni moja tu, kuja kuwapa taarifa na kuwaomba itakapofika siku ya tarehe 29 sote kwa ujumla wetu tutoke twende kwenye vituo vya kupigia kura kwa lengo la kumpigia kura. Mwenyekiti amezungumza hapa, ameshangaa sana kwa mambo yaliyofanyika Kungwi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikupe taarifa hapa Kungwi na mimi na nasaba yangu hapa. Amesimama huyu mzee aliyotuombea dua kwenye kikao hiki, mzee Kipanga wa Abrahamani ni baba yangu kabisa. Mzee Kipanga, simama kidogo, maana inawezekana watu wakawa hawafahamu. Mnamuona huyu mzee na mama pale mwisho ni baba zangu kabisa. Kwa hiyo mimi nina nasaba ya Kungwi na nasaba ya Mchangani na nasaba ya Baleni. Nipigieni makofi tafadhali. Kaa babangu. Ukenda pale Mkarangama pale, ukenda pale Mkarangama pale kaishi dada yangu, mtoto wa shangazi yangu, Binti Sharifu Yusufu. Aliolewa na kina Mafano na amezaliwa watoto wengi, na pale mimi nimelelewa na nimekulia pale Mkarangama. Kwa hiyo Baleni hapa mimi sio mgeni kabisa, CCM oye. Wazee wangu, ndugu zangu, kwa hiyo mtoke tarehe 29 mkaniunge mkono. Kuniunga mkono sio kwa kuunganisha mikono ya mashati, kwa kwenda kunipigia kura nyingi za ambazo zitanipa imani, zitanijengea ari ya kwenda tena kuwatumikia katika kipindi cha miaka 5 ijayo. CCM oye. Lakini kasimama mwalimu hapa, Mwalimu Chato, keshaongea mengi, lakini na nyinyi mnamfahamu uadilifu wake, mnamfahamu uaminifu wake, mnafahamu uchapakazi wake, lakini mnafahamu kwamba ni mzaliwa wa hapa hapa Baleni. Twende tarehe 29 tukamuunge mkono kwa kumpigia kura awe diwani wetu, tuweze kushirikiana kuleta maendeleo ya Kungwi, tulete maendeleo ya Baleni, tulete maendeleo ya Mafia, tulete maendeleo ya Tanzania. Mpige makofi mengi mzee Chato tafadhali. Sasa wazee wangu, kwa vile mengi yashazungumzwa na yote yashazungumzwa, sisi tukizungumza hapa kwa kurudia rudia tutafanya jambo la makruh, na makruh ni jambo ambalo ukilifanya upati dhambi, lakini ukiliacha unapata thawabu kwa mujibu wa fiqh. Sasa tusifanye tusipate dhambi, lakini tunataka tuyaache ili tuweze kupata thawabu, sio? Kwa hiyo sitarudia. Amezungumza mwenyekiti, amezungumza mwenezi. Na kwa nini tunasema haya mambo? Tunasema haya kwa sababu wapo wagombea wa vyama vingine wanaweza wakafika hapa wakajenga hoja kwamba usiende kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, hakijafanya chochote. Kwa maana tumejitokeza kusema vitendo vya Chama cha Mapinduzi, kazi za Chama cha Mapinduzi.
Ili kukutengenezea sababu kwamba kwa nini tarehe 29 utoke uende ukakiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Tupige makofi mengi kwa Chama cha Mapinduzi tafadhali. Kwa hiyo na mimi nitapita pita kwa muhtasari ili kuwatengenezea sababu, ili kuwatengenezea yakini katika mioyo yenu. Na tunafanya haya kama alivyofanya Musa. Mnakifahamu kisa cha Musa? Mnakifahamu? Mkifahamu? Mnakifahamu kisa cha Musa? Mkifahamu? Nifungue darasa ya kisa cha Musa. Muda wenyewe hautoshi bwana. Sisi moyo. Tunayazungumza haya, tunalifaa au tunachukua kutoka kwenye kisa cha Musa. Musa siku moja alimuuliza Mwenyezi Mungu katika ile milima ya Sinai, watini wa zaituni wa turi sinina. Nakumbuka eh? Tunaanzia hapo. Musa alimuuliza Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, hivi kweli ipo siku utafufua watu, utafufua binadamu? Sisi moyo. Mwenyezi Mungu akamuuliza Musa, kwani huamini? Akamwambia la, naamini sana Mwenyezi Mungu, lakini nataka nitulize moyo wangu, nataka unipe yakini na moyo wangu ufanye nini? Utulie. Basi mimi hamu yangu na shauku yangu, basi moyo wangu utulie. Akamwambia basi sio tatizo, chukua ndege wanne, wachinje, wakatekate, alafu baadaye wachanganye changanye hizo nyama zao, alafu gawanya kwenye mafungu mangapi? Matatu, eh? Yalikuwa matatu manne? Matatu manne. Mafungu manne, mafungu manne. Halafu wewe nenda kaweke kwenye majabali. Musa akafanya alivyoelekezwa na Mwenyezi Mungu. Kachukua ndege wake kama alikuwa ngunda, bubu, bata, nani, akachinja, akachanganya changanya hizo nyama, akaweka kwenye yale majabali. Akaambia sasa waite, ita ndege mmoja baada ya mwingine. Basi Musa akaanza kuita ngunda. Ngunda bwana, naona vipande vinakuja, nachomoka kule, vinakuja, vikakusanyika pale, vikaungana, mara pap, ngunda akakamilika, akakuruka. Akaja kuku hivyo hivyo, akaja bata, mpaka wote wanne wakaisha. Mwenyezi Mungu akamuuliza Musa, unasemaje? Akamwambia sasa nina yakini Mwenyezi Mungu utafufua. Sisi oye. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunayazungumza haya yaliyofanyika, sio kwamba hamyajui, sio kwamba hamyaoni, ila tunataka kutengeneza yakini, lakini tunataka kukutengenezea sababu, kwa sababu sisi tumeambiwa tukumbushane. Fadhakiri, sio fadhakiri inna dhikra tanfaul mu'minin, kumbushaneni, hakika ya kukumbusha kutawafaa wenye kuamini. Kwa hiyo leo tumekutana hapa kwa lengo la kukumbushana tu, wazee wangu, kwamba asije kidudu mtu siku moja akakwambia bwana, usiende kuchagua diwani wa CCM, hana chochote. Yule Kipanga yule mwenda wazimu, huyo mama Samia hana maana, na wewe ukashika hayo ukaacha kwenda kuichagua CCM siku ya tarehe 29, utakuwa umefanya makosa makubwa sana. CCM oye! Kwa hiyo leo hapa tunatengeneza sababu ili hata mtu yoyote akikujia na hoja ya namna gani utaijibu kwa hoja hizi, au sivyo? Na utakuwa na sababu ya tarehe 29 ya kutoka, lakini utakuwa na sababu ya wewe kwenda kumshawishi mwingine kwamba bwana, twende kwenye uchaguzi, twende tukapige kura, tuichague CCM. Kwa haya hatuna sababu ya kukataa kuichagua CCM. CCM oye! Ndugu zangu, limezungumzwa jambo la elimu, na mimi kila mara nazungumza habari za nini? Za elimu. Na mwaka 2020 wakati mliponichagua kwa mara ya kwanza, mara tu baada ya uchaguzi tulifanya tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020, tarehe 29 nilianza ziara. Nilipita umote huko kila kijiji, nikawauliza ndugu zangu, mie ndo mnanichagua kwa mbunge wenu kwa mara ya kwanza, tuanze na nini? Maeneo yote niliyopita nilisema elimu, elimu, elimu. Na nikakumbuka tu hawa wanamaanisha Kwa sababu hata aya ya kwanza ya kushuka kwa mtume wetu ilikuwa nini? Iqra, sio? Kwa hiyo nikajua kwanza tunahitaji kuelimisha vijana wetu. Tunataka kutengeneza mustakabali, tunataka kutengeneza ustaarabu wa taifa letu, na ustaarabu haupatikaniki ndugu zanguni kama mtu hakusoma. Tumeelewana vizuri eh? Wanasema nyumba au kichwa kisichosoma sawa sawa na nyumba bovu. Lakini imesema usingizi wa mtu mwenye elimu ni bora kuliko ibada ya mtu mjinga. CCM oye! Naogopa mashehe? Naogopa. Kwa sababu mimi nikilala bwana nikapiga aya zangu, nikapiga dua zangu, nikipiga usingizi mzee, kalamu bado inafanya nini? Inaandika. Wewe kwa sababu una cha mbele umekaa nyuma, hata ukisali hamna kitu. CCM oye! Kwa wazee wangu tulianza na swala la nini? La elimu. Mimi wakati mnanichagua mwaka 2020 tulizikuta shule za msingi 32. Sawa, tuna vijiji 23, tulizikuta shule za msingi 30 na ngapi? 32. Kama mkipiga hesabu ya haraka haraka, ukichukua miaka 60 ukigawanya kwa 32, kila baada ya miaka 10 zilikuwa zinajengwa shule ngapi za msingi? 2 na robo. Sisi moja. Kila baada ya miaka 10 kwa mujibu wa hesabu hiyo hapa Mafia zilikuwa zinajengwa shule ngapi? 2 na robo kila baada ya miaka 10. Tumeelewana vizuri eh? Ehe, CCM oye. Kwa hiyo no, kila baada ukichukua 60 gawanya kwa 30 unapata ngapi? 2. Si ndio? Ehe, kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Shule ngapi? 60 gawanya kwa 30. Si mbili? Au sivyo? Kwa kila baada ya miaka miwili ilikuwa inajengwa shule moja na robo. Kila baada ya miaka miwili ni shule moja na robo. Sawa? Kwa hiyo ukichukua miaka 60 ukizidisha mara moja na robo. Haiji. Maana hapo utapata shule 60, sio? Shule nusu. Tulikuwa tunajenga shule nusu. Yaani kama ina madarasa 7, tulikuwa tunajenga madarasa 3 na nusu. Tumeelewana vizuri? Kwa miaka 60, kwa kila mwaka tulikuwa tunajenga shule nusu na robo kidogo. Tumeelewana vizuri? Tulikuta shule ngapi? 32 ambazo zilikuwa na hali mbaya, ikiwemo na shule yetu ya wapi? Ya Kungwe. Mwaka 2020 shule ya Kungwe haikuwa hivi, sio? Ndugu zangu, naomba niwape taarifa leo, baada ya miaka 5 kutokana na uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, kutokana na mikono yangu mimi ndugu yenu ambaye mara kwa mara nilikuwa nakwenda kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuna shule ya msingi hapa Mafia, hakuna. Katika zile 32 zote hakuna shule ya msingi ambayo ni mbovu, hakuna hata hii moja. Sasa hivi hapo nenda hiyo ya Kungwe ina madarasa 8 mapya ndani ya miaka ngapi? 5. Tafsiri yake nini? Ndani ya miaka 5 shule zetu 32 zote.